Naitwa Khalfani Ali Rashidi, ukipenda niite Fany, nimezaliwa Zanzibar. Hivyo. Alinishika nafsi na roho, penzi butu likanisumbua. Amenipa hubala unafiki nka tayari mtu kumuua. Nikadhani niko peke yangu, kumbe tupo zaidi ya 22. Mwili wake ni mali ya umma, hana tena sehemu za siri. Ngoja niwaambie wenzangu jinsi gani nilivyojitutumue. Kitandani hodari full makirikiri lando kanikimbie. Kinochomiza moyo wangu kona wajinga twanajipigie. Au mwanaume mashine mimi anitaki kasepa na kibamie. Mama linishia misa nitulize akili yangu. Alonipenda nikamdharau na kuhisi kama sio taipu yangu. Sema nimerogwa.
Yeah, fun.
Yeah.
Mambo vipi bro?
Yeah, mambo poa kabisa, niko fresh.
Okay. Sasa hivi kitu kinachozungumzia sasa hivi ni cover yako ya wimbo Madam Hero wa Hamisa Mobetto. Kwanza idea ilikuwaje kwanza? Kwa nini umeamua kufanya cover ya wimbo wa kike? Wimbo sio wimbo wa kike, ni wimbo wa mwanamke ambaye alikuwa anaimba kuhusu haso zake.
Unajua cover ya wimbo wa Hamisa Madam Hero kiukweli ni kwanza naipenda ile nyimbo kwa sababu ina ujumbe fulani, alafu wamama wengi sasa hivi tunawaona barabarani wanahangaika. Unakuta mtu mwingine mama kabisa na dishi la miogo anauza miogo mibichi, yani ni mwanamke mpambanaji anatafuta hela kwa jasho lake ili kutunza familia yake. Kuna wanawake wengine wanakaa tu barabarani hivyo, dada zetu wengine wanadanga. So mimi napenda ule mwanamke alokuwa hero mtafutaji. Kwa hiyo nimeona Hamisa katunga kitu ambacho kiko vizuri sana, kinagusa jamii. Nikaona kwa nini nisikirejee. Nikarejea, ila mimi sio kwamba ndo mimi, ila nimerejea kwa mfumo kwamba mimi mwanamke namtaka awe hero hivyo.
Okay. Okay. Tukizungumzia tu mapokeo tumeona yamekuwa ni makubwa sana na uwezo ulioonyesha kwenye ule wimbo.
Yeah.
Kwa upande wake pia yeye ameupokea vizuri. Hii inakupa picha gani sasa kwenye muziki wako?
Ase mapokezi ambayo ulipokewa wimbo cover ya Hamisa. Nasema cover yangu sasa kwa sababu ndo nimefanya mimi cover wimbo wa Hamisa Madam Hero. Ni mazuri sana kwa sababu hata mimi imenipa faraja. Unajua imenipa faraja kubwa sana kwa sababu leo hata Bongo5 tusingeongea kama nisingefanya ile cover. Ungenipita tu wanaola usingenitambua mimi nafanya kitu gani. Lakini kwa kupitia ile cover sasa hivi umenitambua na unanihoji. Hii ni ishara tosha na ishara kubwa sana kwangu mimi. Alafu alichokifanya Hamisa ase kimenipa faraja sana, maana watu wako wengi ambao wanafanyiwa cover na hawapost cover zao, yani watu wanawaacha tu. Lakini yeye kaona nimefanya kitu kikubwa sana kwake na ndio maana akakiposti na kanitagi vile vile. I say respect wako mwanadada, nakupenda.
Okay. Umewahi kufikiria kufanya kazi na Hamisa?
Kufikiria kufanya kazi na Hamisa dai say nimewahi kutamani awe video queen wangu. Nimetamani sana ni kama siku nafanya video afu yeye akawa video, so video queen wangu. Kwa sababu ni msichana mzuri kiukweli tu. Ni msichana mrembo sana. Kwa hiyo nilitamani siku awe video queen wangu hivyo.
Na si uimbe naye ama nini na nini na nini?
Tukija swala la kuimba, mimi na Hamisa of course ni kitu kizuri kwa sababu kama kaweza kutunga kitu kikubwa, sidhani kama anaweza kuniangusha kwenye kuimba tukiimba pamoja. Kwa hiyo natamani vile vile siku tunafanya kazi mimi na yeye, sijui itakuwa kazi ya aina gani, sijui watu wataipokea vipi. Yeah.
Okay. Okay. Turudi kwako Fany.
Yeah.
Si msanii, kusema msanii mchanga ni yule anaanza, lakini wewe sio msanii mchanga.
Yeah, ndio.
Umeanza project kadhaa mtaani kama hii ambayo umeanza kufungua nayo interview.
Yeah.
Project nzuri sana. Hali ya muziki unaionaje?
Mziki una changamoto kubwa sana. Mziki una changamoto kubwa sana sana sana. Lakini nimegundua ili ufike uwe na discipline na ukubali kujitoa. Na yani kuna kutumikia taifa, yani uridhike tu ili mradi ufike sehemu, kwa sababu ukiwa na jeuri hauwezi kufika. Nakumbuka nilifanya show ya Kahama nikiwa mimi na Professor J, Phil Q, wasanii wengi walikuwepo. Professor J akanambia nenda na mwendo huu wa heshima. Ukiwa na heshima kila kitu kitaenda sawa. Na kanipa mawazo mengi, kanipa mpaka njia. Kwa hiyo ni msanii mkubwa kama yule ambaye kaona nini ambacho kipo kwenye akili yangu, talent yangu, mpaka kanipa ushauri. Mimi kwangu ni Ni ishara tosha mafanikio.
Okay.
Yeah.
Okay. So sasa hivi tumeona unafanya sana jitihada kwenye kujiandaa upya au kumwandaa Fany mpya sasa.
Yeah.
Tumeona unafanya interview nyingi sana. Hii ni ishara, ina ishara gani kwenye muziki wako kwa ujumla, branding ya namna hii?
Kweli sasa hivi namwandaa Fany mpya kwa sababu Fany wa zamani alikuwa afanya interview nyingi, aitwi section nyingi, aitwi mahala pengine pa kufanya vitu tofauti vya kisanaa, lakini sasa Fany wa sasa anaitwa kila sehemu, anafanya interview nyingi, ana perform sehemu nyingi. Kwa hiyo hii ni ishara kubwa kubwa sana mafanikio, na naomba Mungu anitangulie hivyo.
Okay. Plani zikoje na nguvu hii? Maanake mzee baba tunaona umejipanga sana au una njaa sana mzee baba.
Yeah, plani zipo kama kawaida, tunaziandaa na njaa lazima, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watoto waliotoka kwenye familia kimasikini zaidi, na nategemea mziki. Mziki ndo sehemu yangu ya maisha, mziki ndo ofisi yangu. Kwa hiyo nategemea sana mziki. Kwa hiyo nimejipanga vizuri, wasije kaona baada kaachia tu hii cover afu hamna kitu. Kuna ngoma yangu kama ukiingia kwenye YouTube channel yangu, mimi natumia jina la Fany Zanzibar. Kwa ukiingia tu pale kwenye YouTube channel yangu unaweza kukuta hivyo vitu kibao. Ukaona kazi zangu hii ambayo naimba sasa hivi, ukaona nyingine, ukaona na video zangu nyingine. Kuna kazi ambazo zinafuata. Tusubiri tu, soon zitakuja.
Moto.
Zaidi ya moto.
Okay. Okay. Unafuatilia WCB?
Hapana, si nishawahi mimi kufuatilia. Unajua kila mwanamuziki huwa sometime ana haso zake. Lakini kidogo ilikuwa ngumu kwa sababu hata siku hiyo nakumbuka nilifanya performance pamoja mimi na Diamond Uwanja wa Amani Zanzibar. Yeah, alafu nikafanya naye tena Ngome Kongwe mimi na yeye huko kwa Zanzibar. Lakini unajua ile kuna yani mimi huwa yani iko hivyo. Mimi huwa naanza alafu yeye anamalizia. Kwa hiyo nafuatilia kidogo kidogo, ila ni ngumu kwa sababu sasa hivi kuna watu ambao wananisaidia, kama kuna Mama Lea, yani mama ambaye ananihelp sana kwenye kazi yangu.
Mama Lola?
Lea Sere.
Lea. Ah, Lea, Lea.
Yeah, ni mama ambaye ananisaidia sana. Daniel Nyelus, Josh ni watu ambao wanani help sana. Kwa hiyo na imani tufike lengo, afu mambo mengine inshallah atafuata kwa uwezo wa Mungu. Yeah.
Muziki wao pia unafuatilia?
Yeah, kwa sababu ni muziki ambao una run Tanzania. Kwa hiyo ukitaka usitake utausikia. Kwa hiyo naendelea kufuatilia tu.
Okay. Kwa upande wa Alikiba pia muziki unafuatilia
Yeah, sana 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 zaidi ya sana, nawafuatilia sana.
kuliko WCB?
Hapana, wote kwa sababu ni wako kwenye engo nzuri. Kwa hiyo lazima utawasikia tu.
Okay.
Kwa hiyo haina sababu, yani utawasikia tu.
Wasanii wa namna gani kama ukipewa nafasi ya kumzungumzia kila mmoja na kila mmoja umewasifia?
Wote ni wasanii wazuri, Alikiba na Diamond ni wasanii wazuri na wasanii ambao wako kwenye peak nzuri. Lakini mimi bado msanii mchanga, natamani kufanya collab na watu wote. Kwa tafadhali usiniweke engo ya kuwazungumzia ili mwisho wa siku nikakosa collab na wote. Tafadhali, nawapenda wote.
Okay.
Yeah.
Okay. Mpaka sasa hivi una project kadhaa kama nilivyozungumza na una plan ya kuachia project nyingi na tasnia unaiona.
Yeah. Yeah, ndio.
Hali unaonaje muziki wa Tanzania sasa hivi sasa kwa wasanii ambaye mnahitaji kutafuta nafasi, mna kitu?
Nafasi ni ngumu sana kiukweli. Wasanii wako wengi sana. Mimi nimeanza kuimba na miaka 9. Lakini sasa hivi ndo Bongo5 unanihoji. Nimeanza kuimba na miaka 9, sasa hivi ndo unanihoji. Kwa hiyo ni sehemu nimeaso kiukweli. Nimeaso mpaka kufikia hii level ambayo unakuja unanifuata sasa nyumbani na unanihoji, ina maana nimefanya kitu kikubwa sana. Kwa nafasi ni ngumu, ila hakuna kukata tamaa. Yaani mwendo wa kwenda mbele tu. Yeah.
Okay. Ni mwandishi mzuri by the way.
Yeah, naandika vizuri tu.
Okay. Hamisa mara nyingi anaandikiwa sana nyimbo.
Yeah. Sijasikia hilo. Inawezekana.
Kwa hivyo by the way, ikitokea siku ama unaweza ukaplani kumwandikia wimbo na kwenda kumpelekea, kwa sababu hiyo ni zawadi pia kwa kama ulivyozungumza mwanzo, ni mwanamke ambaye anafanya vizuri na wimbo wake pia Madam Hero ni wimbo fulani ambao kuinua wanawake.
Yeah, ndio. Ndio.
Unafikiria kufanya kitu kama hicho kizuri kama zawadi?
Yeah, natamani siku nimwandikie kazi ya Hamisa. Nzuri sana. Nimwandikie ili aimbe tu. Yaani nitajisikia faraja tu. Asitaki malipo yoyote. Yaani nikae ni right alafu nimpelekee dada kazi hii, hebu imba. Imba hivi sasa, sasa hivi usiimbe tena hivyo kwa sababu ni wewe ni hero, imba hivi tuangalie mfumo upi ambao unaweza kaenda nao vizuri hivyo.
Itakuwa ni ya kutendwa ama?
Yoyote tu. Naweza nikaandika kazi ya story yake vile vile ya maisha. Yeah.
Hiyo big, big idea nzuri sana.
Naweza nikaandika story yake ya maisha mwanzo mpaka sasa hivi. Na hii iko moyoni mwangu, kama nadhani anapitia sana kwenye channel yenu ya Bongo5. Kwa hiyo akiona namwambia Hamisa, kichwani kwangu kunafikiria kukuandikia kazi kubwa sana. Tunaandaa kuanzia mwanzo wa maisha yako mpaka ulipofikia. Ni kazi ambayo itakuwa nzuri zaidi. Nitafute dadangu tufanye hicho kitu. Yeah.
Au pia mtafute.
Yeah, na mimi pia nitakutafuta kwa njia yoyote, ila nikikutafuta dada usiniringie.
Hii mrembo by the way ama
Ah, isea Hamisa gari, mashallah, mzuri hivyo tu, mzuri sana.
kuringa.
Yeah, yani ni kusudio langu asije kanitolea nje kwa sababu nimekiandika kitu kikubwa alafu sije akaanza kusema hapana, da itaniuma. Baby nomba shika kichwa tena papasa kweli kweli. Babu Juma kanyanyuka, ete nataka kideli, mindo kidume wa shoka, nipe tufike safari, na kuahidi hutochoka, nipe hata kwenye gari, najua unapenda ureda, na kuahidi kukubeba, ila nataka ufundi, kifo cha mende peleka leba, naomba nipe, nipe mama nipe, tena nipe, nipe mpenzi nipe. Hiyo ndo kazi ambayo inakuja jamani. Tukae tayari. Nawapenda sana Watanzania, nawashukuru. Shukrani kwa management yangu. Asante mamangu mzazi kwa kunitunza vyema mpaka nimefikia hapa. Wote wa Tanzania nawashukuru na naomba wanipe support. Mimi ndo kijana wao nakuja kwenye tasnia hii, wanipokee vizuri. Hivyo. Shukrani kabisa.